Nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu leo ametupa neema tujifunze mambo matano ambayo hutakiwi umshirikishe mtu yeyote mpaka unaondoka duniani. Maandiko yanasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Mamilioni ya watu leo wanateseka, si kwa sababu wangeteseka, ila waliingia kwenye maisha ya watu wengine, aidha kwa kujua au kwa kutojua. Na wengi wamekaribisha vitu kupitia mahusiano au kupitia kazi, kupitia biashara, kupitia ushirikiano wa aina yoyote na watu. Leo wanajuta. Sasa leo ukiona haya mambo matano, usiyashirikishe kwa mtu yeyote hadi unaondoka duniani. Cha kwanza, ndoto na maono yako, dreams and vision. Wengi ndoto zao wamewasimulia. Tunaangalia Yusufu baada ya kumsimulia au kuwasimulia ndugu zake, kilichotokea ni kumtupa, kutaka kumuua, muda mwingine kuja kumuuza. Sasa lakini kwa sababu yeye ulikuwa ni mpango wa Mungu, aliweza kuokolewa na aliweza kustawi zaidi. Lakini wewe huwezi ukajua, huenda si mpango wa Mungu, ukawashirikisha ndoto na maono yako watu wasio sahihi. Kwa hiyo wakapambana wakuue. Hawapambani kukuua wewe ila wanapambana waue maono yako. Watu wengi duniani hapa hawataki wenzao wafanikiwe. Kwa hiyo wakianza kuona una ndoto kubwa, una maono makubwa, watapambana ili wakuangamize wewe, ili maono yako yasifanikiwe, kama jinsi walivyopambana ili waangamize Yusufu ili maono yake yasifanikiwe. Kwa hiyo jifunze kuficha maono yako na ndoto yako. Lakini mbili ni mapambano yako binafsi, personal struggles. Wengi tunapokuwa kwenye harakati za kutaka ukuu, kupata matokeo fulani au kufanya mambo makuu hapa duniani, tuko tayari kuweka wazi kila kitu. Unamwambia ndugu, jamaa, rafiki, oh nataka kuoa, oh nataka kuanzisha biashara, oh nataka kufanya kazi fulani, oh nataka kuanzisha huduma fulani. Hayo yote unafichua, hujui kila unayemwambia ni hekalu aidha la shetani au la Mungu. Wengine tunawaamini kwa macho, lakini hujui rohoni anawaza nini au ni mtu wa aina gani. Jifunze kuwa msiri wa mapambano yako binafsi unapoelekea ukuu. Watu waje kuyaona matokeo yamepatikana, ila wasijue siri na nguvu iliyoko nyuma ya mapambano yako. Kwa hiyo unataka kupambana kuweka wazi mambo yako ili watu wakusifie, watu wakukubali, watu waone unapambana. Ndugu, jua unatengeneza maadui, jua unatengeneza wauaji, jua maono ya mwanadamu kila kukicha shetani anapambana ila kuangamize. Lazima ujue shetani hatakuja mzima mzima, bali anawatumia watu. Kuwa makini na watu kuliko hata mnyama yote mkali, kwa sababu binadamu ni kiumbe ambacho muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote kinaweza kukuangamiza, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kichaka. Lakini kitu cha tatu kifuatacho maishani mwako, au next move. Unapokuwa kwenye harakati za maisha, inawezekana una mipango yako umeweka kwamba sasa nimefanya hiki, mwezi kesho nitafanya 1 2 3, wiki inayofuata hivi, mwaka kesho hivi, mwaka unaokuja hivi. Sasa ukianza kuwaweka wazi, watapambana waue ule mpango wako ambao unataka kuja kufuata. Leo labda umeanzisha biashara fulani, labda ni ya kuuza nguo fulani, au umeanzisha huduma fulani. Sasa ukasema kwa sababu nimeanzisha leo huduma hii, basi mwakani au wiki kesho nitaanzisha kituo cha kulea watoto yatima, au nitafungua kituo labda cha kufundisha mafunzo fulani, au labda nitaanzisha biashara fulani. Ndugu, usiseme, jifunze kuwa msiri. Hata ndugu yako wa karibu, hata watu wako wa karibu, iwe ni siri, wengi waje waone tukio limeshatokea. Adui ni ngumu sana kuua kitu ambacho kimeshaanza kukua kwenye operation kuliko kile ambacho hakijaletwa. Kile ambacho hakijaletwa atakutengenezea mawazo mabaya, atakuchanganya ufahamu, ataleta vikwazo, ataibua majaribu ili kusudi akuumize. Shetani hawezi akaua kitu ambacho hujakisema, hujakiweka wazi. Shetani anapambana aone sura yako mabadiliko, achunguze akili yako na fahamu zako na maamuzi yako ili akutese. Lakini ukificha, ukiwa ni na upako wa kuficha na nguvu ya kuficha ya Mungu ndani ya Roho wa Mungu, utaweza kushinda na kumshinda adui. Lakini kitu cha nne, hali yako ya kiuchumi, Your financial status. Oh, mara mimi sasa hivi niko tajiri na utajiri wa kiasi fulani, na miliki 1 2 3. Oh, nina kampuni hii. Oh, nina biashara hizi. Oh, sasa hivi nina ajiri watu fulani 1 2. Hayo yote unaongea kwa marafiki zako au kwa ndugu zako au kwa watu ili usifiwe, lakini matokeo yake utajuta na kusaga meno. Lakini cha tano ni hofu yako juu yako ya maisha yako au hofu yako ya ndani. Your inner fear. Wengi tunapokuwa duniani, ndani ya mioyo yetu kuna vitu tunaviogopa. Labda unaogopa kuongea mbele za watu, labda unaogopa kuanzisha biashara, labda unaogopa kumwabudu Mungu, kuokoka, labda kuna vitu unaogopa ndani ya moyo wako. Sasa usiweke wazi hofu yako. Watu watatumia hofu yako kukudharau, watu watatumia hofu yako kukuchanganya akili, kukushauri vibaya, kukupoteza. Kumbuka, lazima tujifunze kujitia nguvu kuanzia ndani. Maandiko yanasema anayezimia siku ya tabu nguvu yake ni chache. Na mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe upako wa kuficha, akupe nguvu na baraka za kuficha mambo yako. Usitake kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mungu ni Mungu aliyekuwa msiri sana. Ndio maana kipindi anataka kumuumba mwanadamu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ina maana walikuwa ni jopo la watu watatu tu, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na Baba. Hakuwashirikisha malaika. Ndio maana Yesu siku moja alimuuliza, hivi siku ya mwisho itakuwaje? Akasemaje? Hata malaika hawajui, hata mimi sijui, Baba tu ndo anayejua. Kama Mungu kuna vitu amemficha Yesu, kama Mungu kuna vitu amemficha Roho Mtakatifu na malaika, wewe kwa nini leo umeachilia mambo yako, na wakati wanadamu asilimia kubwa mioyo yao inawaza uharibifu, inawaza unafiki, inawaza kuwaua watu wengine na kuwaharibu watu wengine? Usimwamini mwanadamu yeyote, mwamini Mungu peke yake, mwamini mtumishi na yeye usimwamini kirahisi, bali jaribu roho kama inatoka kwa Mungu au ni mtumishi wa shetani. Ndipo kama ni mtumishi wa Mungu kweli ndio uweze kumwamini. Lakini pia usiwaogope wala usimwogope mtu yeyote, bali waheshimu, na usihakikishe usimwamini yeyote, bali wapende watu wote. Mimi naitwa Apostle Johannes. Usiache kuja madhabahuni Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Namba ya simu iko pale. Tuna ibada kila siku na Mungu atakubariki. Ukifika muda wowote tutakuongoza na utaweza kupata matokeo yale yale unayoyahitaji. Lakini pia usiache kutafuta vitabu vyetu na ushauri wetu. Lakini pia usiache kuokoka na kumpenda Mungu. Usiache kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Usiache kusoma Biblia, kuomba, kukesha na kufunga. Usiache kuishi maisha ambayo baadaye utafanya mambo makubwa. Na ili uwe nyota hapa duniani, jifunze kuishi maisha matakatifu. Lakini kama unaishi maisha yasiyo matakatifu, ndugu, umeshafungua mlango wa shetani kuchezea maisha yako, na mwisho wa mwisho utaangamia, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Maana maandiko yanasema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ina maana hakuna mtu yeyote ataiona mbingu bila kuwa nao. Haya ni kufundishayo ni kwa ajili ya kufanikiwa hapa duniani kuwa nyota, na baada ya hapa uende mbinguni ukubalike na uwe na taji kubwa na uwe na maisha yenye mafanikio makubwa hapa duniani na mbinguni. Nawapenda mno. Yesu anawapenda sana. Roho Mtakatifu na Baba yangu wa mbinguni anawapenda kupitiliza. Thank you for watching in Jesus name. Shalom.